Vile mnajua ni kwanza kitu ya kwanza ni asanteni sana wana online media ama wanahabari kwa kukuja. Kitu ya kwanza mimi naitwa Ghetto President Gaucho. Nimenyamaza kidogo, nilikuwa nimenyamaza kidogo kwa sababu hata football inakuanga na kupumzika. Lakini juzi baba amesema ya kwamba tunaweza rudi, na unajua kitu baba yote baba akisema kitu hiyo ni rule of law, hiyo ni sheria. Baba akisema ni kesha ni kesha. So vile baba alisema budget rutea hujatoa order, lakini nataka kuweka clear leo, wale watu wote ambao wanajaribu kupinga kitu yote baba amesema, wewe hujijui. Naambia wanabunge Kenya mzima ya kwamba saa hii muanze kujiprepare, kwa sababu baba alisema ni kama tuanza ligi ya maandamano hapa karibuni. So nyinyi muanze kujiprepare. Mtu yote ambaye anapinga kitu baba amesema, huyo sio mtu wa Raila Odinga. Wewe ni Wajaluo wanaita huo ni mtoto wa Kimirwa, ule mtoto amekuja, mtu amekuja nayo. Baba akisema kitu amesema. Na mimi nasema na naambia baba wetu Raila Amolo Odinga ya kwamba baba, hatuwezi pinga kitu chote ambacho baba amesema. But baba, mimi kama kijana yako mdogo, kama last born yako, iko kitu ambayo nataka kusema ya kwamba baba, watu wa Mount Kenya wamekuchukua vibaya. Wanasemanga hao ndio wanazaa viongozi, hao ndio bado wanawekanga viongozi. Kwa nini wakishaweka wanataka sisi Wajaluo, Wakamba, Kisii na tribes zingine Waluhya wasaidie hao kutoa kama ni mbaya? Vile wanasemanga wanajua kuzaa viongozi na wanajua kuweka viongozi, ni wakati yao pia wakuwe watu wa kwanza kukuja kusaidia watu kutoa huyo Ruto, kwa sababu hao ndio waliweka Ruto. So baba, mtu asiseme ya kwamba eti yo baba ako wapi akuja kutuokoa. Baba, uliokoa hao watu 2002 ukiwasembia Kibaki tosha, wakakuja wakakupaka majina, wakakuita wewe ni mganga, wakakuita wewe ni kehe, wakakuita mtu wa mchawi, wakasema wewe ni mtu wa standawili. Leo kwa nini unataka wewe mtu wa standawili ukuje wapigie standawili wa kutoa William Ruto? Mimi nasema kama kijana wako mdogo baba, we are ready to face William Ruto, lakini lazima pia tuambie watu wa Mount Kenya ukweli ya kwamba hii nchi yao ndio wameweka kwa shimo. Hii nchi waliweka kwa shimo in 1979 76 when Oginga Odinga alisema ya kwamba Kenyatta alitoa Kenyatta jela na akapeka Kenyatta in 1976. Moi Oginga nani wao watu kina Njonjo wakakataa kupea Oginga Odinga kiti, wakasema wanataka Moi. Moi alideal na hii nchi for 24 years viujinga. Walikataa Kenyatta, Oginga Odinga ambaye alitoa nini, wakadharau Waluhya, wakadharau Wajaluo, wakadharau watu wa Mombasa. Leo tena wewe ukakuja ukasema ya kwamba Kibaki tosha in 2002, wakakuja wakakupaka matopa. Saa hii tena wanakuja saa hii eti sisi eti baba atoke kuja utuandamania. Mimi nasema baba, tutaenda vile unataka na vile baba umesema ni rule, lakini the same time lazima tuambie watu wa Mount Kenya ukweli ya kwamba si nyinyi ndio mnawekanga viongozi, nyinyi ndio mnazaa viongozi. Sasa ni watu wa kutoa kiongozi huyu William Ruto nje. Mambo ya pili, niliona William Ruto ukitusi judiciary, ukisema majudges ni wajinga, majudges wamenunuliwa. Inamaanisha ulilala na hao na wao wenyewe walikuweka kuongozi kama Wakenya wataki. Leo ulifanyia hao corruption, unafikiri kila mtu ananunua hao majudges. Mimi nakuambia William Ruto, ulisema former president alikuwa anatumia judiciary vibaya na judges vibaya. Leo wewe kwa nini una threaten judges ambao wakikataa ya kwamba mambo ya nyumba hii, mambo ya tenda ya manyumba nini nini haikufuata sheria? Kwa nini wewe unataka kuongoza hii kitu ni kama unaongoza nyumba yako? My friend, Kenya sio kwako William Ruto. Kenya ni ya Kenya ya watu wote. So my friend, wacha kuthreaten judges. Na mimi naambia judges pia. Nyinyi juzi hapa Martha Koome mlidanganywa kwamba mtaongezwa salary. Mapolisi mlidanganywa kwamba mtaongezwa pesa, mliongezwa 1000 na hiyo 1000 Ruto akakata. So my friend, sisi tutarudi kwa barabara kama baba atasema, lakini nyinyi pia mjue tunawapigania. Lakini kabla tuwapigania, tunataka watu wa Rift Valley watoke, tunataka hii barabara ya Thika Road mali wanasemanga ni uchawi si wa uganga, watoke nje na hiyo maombi yao, wakuje kuna sisi tuwasaidie na uchawi kutoa William Ruto kwa uongozi. Mambo ingine, Baba William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, niliona takataka mwingine atoka huko anaitwa Ndindi Nyoro, ule mbunge wa Kiharu ambayo mimi mwenyewe naenda kusimama naye huko nimtoe. Anasema ya kwamba eti anasema Raila Odinga eti anakuja anatisha maandamano eti hawatakubali. My friend Ndindi Nyoro, Mumechukua uongozi Central, hawachagui watu wa Mount Kenya hawachagui viongozi kwa sababu ya sera. Sera ukitaka kupita Mount Kenya lazima ujue ya kutusi Raila Odinga, kuita Raila Odinga mganga, kuita Raila Odinga mchawi ndio uchaguliwe. My friend, watu wa Mount Kenya, siku mtakuja kujua ya kwamba mnafaa mchague watu ambao wako na nia ya leadership. Si eti mtu akiamka asubuhi ni kutusi Raila Odinga na Wajaluo na supporters wa Odinga. Hiyo ndio siku Kenya hii itaendelea mbele. Lakini kama mna maintain kutusi Raila Odinga na kuongea mbaya, saa hii sisi Wajaluo na Waluhya hata tumeanza kunona. Juu hakuna tear gas inapiga sisi. Unaona? Sisi bora unalipa nyumba, bora uko na mwanamke wako hapo mrembo mbrown, sisi hatuna shida. Nyinyi ndio mnatafutanga pesa ni kama mnataka kupeleka transfer mbinguni. So nyinyi sasa ndio biashara yenu Ruto anaharibu. Hakuna biashara ya Wajaluo anaharibu. Nyinyi ndio biashara yenu anaharibu. So my friend, nyinyi tokeni. Na mimi naambia Ndindi Nyoro, omba Mungu mimi si MP. Naomba Mungu mimi si senator. But najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu in 2027 nitakuwa kwa hiyo National Assembly ama nitakuwa Senate. Tutapatana. Hiyo mambo mnasema na mnafikiria ya kwamba 2032 wakina Osoro bado nakudanganya eti after Ruto 10 years, sijui Gachagua 10 years, alafu nyinyi mchukue mpate 2032. Mjue hiyo 2032 Gaucho zingine atakuwa anatafuta governor wa nchi hii. Na tutakuwa na candidate ya president, sijui kama ni Olekina, hatujui kama ni Winnie Odinga, hatujui kama ni nani. Na mimi candidate yangu hata rigiwa, afadhali Kenya ichomeke, kila mtu ashepee share yake. Raila Odinga ndo amependa hii nchi, that's why mnarudi hii nchi vile mnataka. Raila Odinga anapenda hii nchi, lakini naambia baba, round hii hata wewe pia chukia nchi kidogo. Wachana na wao watu. Baba, unda ODM, wachana na watu waumie ndio wajue, kwa sababu baba Raila Odinga, Yesu Kristo alipigwa tu mara moja tu, hajawahi rudi. Wewe umepigwa, umeteswa, umetusiwa karibu 59 years. Wajaluo na supporters wa Odinga wakipigania nchi hii. Baba nyamaza, vile Yesu Kristo watu wanaomba arudi, hajawahi rudi. Wewe pia kaa mpaka 2027 hao watu wapate akili, wapate viongozi wazuri. Mambo ingine niliona wengine wakiwekelea Uhuru Muigai Kenyatta eti Uhuru ndiye anafund maandamano. My friend, mimi na hesabu yangu ndogo, mimi nauliza kama hao watu walikuwa wanataka Raila Odinga kuwa president, hawangezuia nani kusimama president, hawangezuia Jimmy Wanjigi kusimama president, hawangezuia Mwangi wa Iria kusimama president, kwa sababu Mwangi wa Iria, Jimmy Wanjigi na wangesimamisha bado Kabogo ili akate kura ya Mount Kenya. Eti walifungia tu Wajackoyah akuja asimame president, alafu wanafungia Jimmy Wanjigi, wanasema hana papers, wanasema wanafungia Mwangi wa Iria, alafu wanafungulia Wajackoyah. Wajackoyah kwa hesabu yangu, wale Wajackoyah walikuwa wanataka kuchukua kura yao ni watu wa Bangi. Watu wa Bangi ni Wajaluo, Waluhya na Kisii. Hasa angenyang'anya aje Raila Odinga wafuasi wake? Unaona? So hesabu yenu pia iko kwa hesabu mzuri hiyo deep state ya hiyo wakati. Hamkutaka Raila Odinga kuwa president kwa sababu mungewacha Mwangi wa Iria asimame, muifund Kabogo, muweke Jimmy Wanjigi kwa debe. Kwa nini mlikuwa mnafungia Wajackoyah? Wajackoyah ni Mluhya kutoka Busia. Waluhya wa Busia ni wa Raila, Waluhya wa Kakamega wa Raila, watu wa Bangi ni wa Raila. Sasa nyinyi mlikuwa nataka nani Wajackoyah kate kura ya kina nani kama si kura ya Raila Odinga? My friend, hamwezi tudanganya kila siku. Mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta, former president, kama uko serious, bado tuko na chances ya kuuma Ruto asubuhi, lakini kuuma Ruto la asubuhi lazima watu waumie, ndio watu wajue ya kwamba hii mambo ya mkienda kupiga kura mnaamka asubuhi saa 10 eti tunataka kupeleka KA nyumbani, tunataka kuweka Raila Odinga nyumbani, eti aende Bondo. Si mmesema mpeleke Bondo, hamjambeba na wheelbarrow mkimrudisha Nairobi. Tunataka mtoe ndege mtoke kwenyu huko mwanze kuandamania Raila Odinga ama mwanze kuandamana Kenya, ndio sisi wenyewe tuwajoin. Na mimi nasema na bado narudia,